Ninaomba leo nitaanza somo lingine jipya, lile la ukombozi wa hatima limeisha kama lilivyoisha hivyo. Na hapa leo nitaanza somo lingine jipya, alafu tutatembea nalo, lakini pia litakuwa lina mahusiano na ile hatima ambalo nasema nyakati na majira ya uumbaji na matengenezo. Kama unaandika andika nyakati na majira ya uumbaji na matengenezo. Kabla sijaingia kwenye somo, kuna mambo kwanza nataka niyazungumze ambayo Mungu amenionyesha tarehe 26 kuamkia tarehe 27 na tarehe 27 kuamkia tarehe 28. Hii nitaiongea hapa kanisani, lakini nitaiongea hasa kule YouTube ili kile ambacho Bwana ameniambia kiweze kufika vizuri. Lakini na nyie pia mnisikilize hapa, maana pia mtajifunza jinsi ya kuisikia sauti ya Mungu. Sasa hivi nataka angalau kile ambacho Mungu aliniambia kwa njia ya ndoto nikiseme hapa ili na nyie mjifunze kuijua sauti ya Mungu. Haleluya. Usiku ule wa tarehe 26 kuamkia tarehe 27, Bwana akanionyesha ng'ombe wapo kama kwenye maeneo ya mashamba hivi, na wale ng'ombe kana kwamba wana userious fulani hivi, wana hali kama ya userious, kama kuna kitu wanafanya. Lakini akatokea ng'ombe mmoja dume akawa kama ana kichaa, sio kama ana kichaa, yaani ana kichaa, lakini ana kichaa ambacho anajua, yaani ni ng'ombe ambaye ni nini, mkorofi. Nafikiri mnafahamu wale wafugaji, ng'ombe ambaye ni mkorofi tu, kwa kana anavamia, anapiga watu, anakuta anakupiga, anaumiza watu huyo ng'ombe. Basi nilipomuona vile nikamwambia watu mjihadhari na huyu ng'ombe. Baada ya hapo nikaona yule ng'ombe akawa amewekewa mitego. Nikaona kabisa Mungu akawa amemwekea mitego yule ng'ombe ili akamatwe. Na kweli yule ng'ombe akakamatwa. Aliposhikwa tu yule ng'ombe akawa mbuzi mkubwa tu mweupe, ana mapembe. Alafu nikaona anafungwa kamba kiunoni, alafu anaenda wapi? Gerezani. Aenda kwenye zizi, anafungwa huko. Ukitafsiri hapa niliwaambia kwamba ukiota unamuona mnyama yeyote. Mnyama nini? Ni utawala au mamlaka. Kichwa ndio mamlaka zile, au uongozi au ukuu. Kwa lugha rahisi sana ni hivi, kuna viongozi wanakwenda kufungwa, wanakamatwa. Bwana amewawekea mitego hawa viongozi, alafu wanakamatwa, alafu wanawekwa gerezani. Na wengine kabisa watafungwa miaka 5, wengine miaka 6, wengine 10, wengine mpaka 30. Umeona, wanakamatwa, wanawekewa mitego. Na hao viongozi kwa sababu ni ng'ombe ambaye alikuwa mkorofi, hasasa wakuu wa polisi, hawa maaskari ambao ni wakuu wakuu, wale ambao kidogo ni wao, nchi ndio ya kwao, wao ndio hawaambiwi kitu, wao ndio sheria, wanaamua wanavyofanya. Nimeona mnakamatwa, nawaambia mnakamatwa, mnakamatwa, mnafungwa, tena muda sio mrefu mnakamatwa na mnawekwa ndani. Ndio kitu Mungu ameonyesha. Na mimi nasema tu mfungwe tu, mkamatwe tu vizuri na mwekwe ndani, kwa sababu hii nchi sio ya mtu mmoja. Hii nchi kila mmoja anatakiwa aishi kwa kufuata nini? Sheria. Hakuna mtu ambaye anatakiwa awe juu ya sheria. Sheria tumeziweka wenyewe, si ndio? Ndio tuzifuata. Lakini sasa kuna hawa ambao wao ni wakorofi, wanaumiza watu, wanaumiza watu. Kwa hiyo narudia tena ili iwe clear. Narudia tena ili iwe clear. Kuna viongozi wa serikali wakiwemo wakuu wa polisi, wanajeshi, viongozi wa siasa. Bwana amewawekea mitego, mnakwenda kukamatwa na mnawekwa ndani. Katika hapo, katika hilo nawezaje mkatoka hapo? Mnatakiwa muache njia zenu mbaya. Muache njia zenu mbaya, mrudie Mungu, ndio pona yenu. Otherwise mnakamatwa. Haleluya. Hilo ni la kwanza. Lakini pia usiku kuamkia leo pia nikaona bado kuna huyo ng'ombe na yeye pia bado ni mkorofi. Alafu nikaona pia huyo ng'ombe akiwa haoni. Alafu Bwana akaniambia nataka uzime taa. Zima taa ili asione.
Kwamba nisiongee okay. Ukitafsiri hapo kwamba nisiongee maneno ambayo yatawafungua akili, wajue kwamba watafanya nini, na mimi siongei kitu ili msijue mfanye nini, maana tumechoka na uovu. Bwana asifiwe sana. Kingine ambacho nimeona si hii sasa ni ya Wakristo. Wakristo tulioko hapa Tanzania, especially watu wa huduma ya Kristo. Nikaona nyumba ya mtu mmoja wa huduma ya Kristo ambaye lakini nafikiri baadaye nitamwombea. Ni wa mkoani. Nikaona nyumba yake ina geti moja. Alafu nikasikia sauti inaniambia kwamba haikupaswa awe na geti moja, atakiwa awe na geti zaidi ya mbili. Alafu nikaletewa habari ya Suleiman, ya Solomoni alivyoomba hekima. Ukitafsiri pale kuwa na geti moja maana yake ni mtu mwenye lango moja. Ukiingiza kwenye habari ile ya Suleimani, yeye aliomba apewe hekima. Akaambia Mungu, naomba uniwezeshe kuingia na kutoka. Sasa Wakristo wengi tunajua tu, yani tunaye mlango huu moja tu, huo huo ndio kuingia, huo huo ndio kutoka. Kumbe mtu anatakiwa awe na nini? Milango zaidi ya miwili. In short, Wakristo wana hekima hii moja tu wanaitumia. Wana hekima moja tu. Na kabisa mimi hiyo hekima naijua. Wakristo hekima yao ni hii moja, maombi tu wamaliza. Ndio hekima ya Mkristo, moja tu, maombi kamaliza. Mkristo anatakiwa awe na hekima nne. Awe na hekima nne. Awe na hekima ya kuingia mahali, awe na hekima ya kutoka mahali, awe na hekima ya kukaa na hekima ya maendeleo. Mkristo huyo, yaani wewe na mimi hapa, natakiwa tuwe na hekima ambazo hazipungui ngapi? Nne. Tujue kuingia. Ukitaka ubarikiwe lazima uwe na hekima. Anasema mtabarikiwa muingiapo, si ndio? Na mtokapo. Uwe na hekima ya kuanza vitu, hekima ya kuanza biashara, kuanza kilimo. Kama ni mtumishi wa Mungu, hekima ya kuanza utumishi wako. Kama ni ndoa, hekima ya kuanza ndoa. Umeona eh? Lakini pia uwe na hekima ya kukaa. Uwe na hekima pia ya kuendelea. Uwe pia na hekima na ya kutoka. Nafikiri huku mbeleni nitafundisha. Ya nne, msikilize vizuri. Haya ndio maagizo ambayo Mungu anatupa. Unajua Biblia inatuguide. Maagizo ndio haya. Tafuta hekima ngapi? Nne. Na nafikiri tafundisha hapa. Lingine nikaambiwa waambie, wakaniambia waambie majirani zako wanisikilize mimi hawataumia. Message hiyo imekuja. Kaambiwa waambie majirani zako wanisikilize mimi hawataumia. Huo ni usiku kwa mkia jana. Waambie majirani zako wanisikilize mimi hawataumia. Jirani ni nani? Anasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Alafu mpende jirani yako kama nafsi yako. Jirani ni nani? Ni wale wanaokuzunguka. Jirani ya Tanzania ni Kenya, Rwanda, Burundi, Uganda, Kongo, si ndio? Malawi. Wale ni majirani zetu. Wamsikilize Mungu hawataumia. Sawa? Majirani zangu mimi ni nani? Ni nyinyi wote hapa, mnaonizunguka wote. Wa hapa, wa mtaani kwangu wote. Anaambia wanisikilize mimi wasije wakaumia. Naelewa vizuri eh? Hii maana yake nini? Kuna pigo unafanyaje? Linapita. Naomba tena pigo hili siliseme. Maana juzi nilisema hapa ili siliseme. Kwa hiyo kuna mambo yanapita. Mungu anatengeneza nchi hii. Sasa yule ambaye hatasikiliza Mungu anasema nini? Ana maumivu. Kwa hiyo ananiambia kawaambie watu wako wanisikilize. Na atakayenisikiliza hataumia. Nikitoa maagizo hapa kafanye, hutaumia. Bwana asifiwe sana. Ya mwisho alafu ndio nianze somo, nikaonyeshwa kwamba namba za uchumi zimeharibika. Kwamba Wakristo namba zenu za uchumi zimeharibika. Kwa hiyo nikaambiwa nitengeneze namba. That's why nikasema somo lile la hatima, hebu nilistop au nitaliingiza kwa namna kwenye hii ya leo.
Ili nianze kufundisha namba. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Msikilize Mungu usije ukaumia. Fata maagizo ya Mungu. Ifuate Biblia inavyokuagiza. Hutaumia kwenye uchumi, hutaumia kwenye ndoa, hutaumia kwenye mahusiano, kwenye afya, kwenye kila kitu hutaumia endapo utamsikia Mungu. Tuanze. Sasa watu wote hapa mbele mnisikilize. Tunaanza sasa nyakati na majira ya uumbaji na matengenezo. Kuna wakati ambao Mungu anafanya uumbaji, lakini baada ya uumbaji kuna nini? Matengenezo. Mambo haya mawili huwa yanakwenda pamoja. Uumbaji na matengenezo vinakwenda pamoja. Alafu kuna wakati wake, kuna nyakati zake na majira yake. Uumbaji ni nini? Uumbaji ni uundaji. Nasikia? Uumbaji ni uundaji. Nataka niyaumbe maisha yangu na yaunda. Na yaundaje? Ni kwa mfumo. Hii kila kitu, kila siku huwa naongea. Mtu anayeumba, ukisikia uumbaji, ujue kinachoumba nini? Kuna mfumo. Mfumo ni nini? Ni kuunganisha hiki na hiki. Kwa mfano, nisikilize. Kwa mfano, kulikuwa hakuna maji. Sawa sawa, huu ni mfano ambao huwa naupenda sana. Ili niweze kuumba maji, kuna hewa za aina ngapi? Mbili. Hewa ya kwanza inaitwa hydrojeni. Hewa ya pili inaitwa oksijeni. Hizi hewa mbili ukizichanganya ndio unapata nini? Maji. Unaona vizuri eh? Unaona vizuri eh? Yaani uumbaji unatembea na mixer, michanganyiko. Sawa sawa, unaunganisha hiki na hiki. Ukiviunganisha ndio kuna kitu kinazaliwa hapo, kinakuja. Alafu kuna utengenezaji. Kutengeneza ni kurekebisha. Sawa? Nisikilize, kwa sababu baada hapa nitaongea jambo hapa. Baada ya hapo kuna unaingia katika utengenezaji sasa. Unarekebisha. Kwa hiyo Mungu ameachilia kila kitu kwa sababu tayari ameshaumba, lakini kuna nini? Kuna marekebisho. Sasa huu uumbaji na huu utengenezaji unafanywa kwa wakati. Huo wakati unaujuaje? Lazima uwe mtu wa hesabu. Lazima ujue kuhesabu. Nisikilize, yaani tuongee vitu vikubwa hapa, mengine kabisa yaani nitakuwa nisiyaongee, lakini mimi niyaongee ili uelewe. Ukitaka kuumba au kutengeneza, cha kwanza jua kuhesabu. Jua kuhesabu majira, sababu majira na wakati hauwezi ukayajua kawaida hivi. Lazima ujue kuhesabu. Okay. Kuna watu pia usiku huwa mnalala, mnaota kwamba unampa mtu simu aweke namba yake ya simu, unaingiza zinakataa. Umeona eh? Mtu usiku kabisa anaota kwamba labda anampa mtu simu, ase habari yako, nipe namba yako ya simu, unampa, akiweka namba zinakataa, zinagoma. Au unaingiza namba ya simu kwenye simu yako hivi, inakataa. Au unaandika namba mahali hivi, kila ukiandika namba ile haikai. Kama ni herufi unaandika unakosea tu, inakataa tu. Maana yake ni nini? Hesabu. Maana yake uumbaji unakuwa na vitu vinavyofanana. Hapo ni Mungu anakuambia hivi, huyo mtu unayejaribu kuumba na yeye maisha hamuendani, acha. Yaani ile namba ambayo unaziona pale katika mwili ni mtu ambaye hamfanani. Na nisikiliza vizuri, naongea mambo ya kiroho. Mimi hapa siongei udini, na sitaokaa niongee mambo ya udhehebu na udini, na kufundisha mambo ya rohoni. Ukiona unahesabu namba, ujue ni watu ambao wanatakiwa mshirikiane ili mzalishe kitu. Sasa kwenye ndoto zile namba zinakataa, ukiziandika hazikai. Zile namba ukiingiza kwenye simu, kwenye mawasiliano inakataa. Maana huyu mtu hamfai kwa nini? Kushirikiana. Sawa sawa. Wengi mnaota hizi ndoto. Mwingine labda anaambiwa aandike A, si ndio? Kuiandika tu ile A hawezi, au andika sentensi hawezi. Mungu anamwambia unajaribu kufanya naye maisha haiendi kabisa. Ni mwingine labda ni binti Au kijana anataka kuoa au kuolewa, alafu anaona kabisa yule mwenza wake anaweka namba inakataa. Maana nini? Huyo mtu hamfanani, msishirikiane. Naelewa vizuri eh? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo lazima ujue nini? Kuhesabu. Wewe ni mtu wa namba zipi katika ulimwengu wa roho? Sasa Mungu ndio mtu wa, sio mtu. Mungu ndio wa pekee ambaye ndio alianza kuhesabu. Nasikia vizuri eh? Yaani kuhesabu namba, mwanzilishi wake nani? Ni Mungu. Unaitoa wapi? Kwenye kitabu cha Mwanzo 1 pale. Anasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza likawa juu ya vilindi vya maji, na roho ya Mungu ikatoka juu ya uso wa maji. Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaona kwamba nuru ni njema, kisha akatenga nuru na giza. Ikawa asubuhi, ikawa jioni, siku kwanza. Mungu afanya nini? Anahesabu. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo hesabu ya Mungu inaisha ngapi? 7, si ndio? Mwitike kama mna nguvu, kama mnaelewa vizuri. Yaani Mungu ameanza kuhesabu, ameishia namba 7. Kahesabu siku ya kwanza mpaka ya 6, ya 7 akapumzika. Mungu hana namba 8. Mungu hana namba 9. Yaani unisikie vizuri, maana kuna mahali nakupeleka upaelewe kwamba haya maisha utayaona hivi. Yaani leo nakufundisha kutabiri maisha yako. Mungu anahesabu kuanzia 1 mpaka ngapi? 7. Kwa hiyo kama kuna namba 8 katika hesabu ya Mungu inaanzia wapi? 1. Yaani Mungu anaanza hivi: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Si ndio? Kamaliza. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kamaliza. Naelewa vizuri eh? Kwa hiyo kama kuna 8, maana yake ni ngapi? Kama kuna 9, kama kuna 10, kama kuna 11, mpaka ifike tena ngapi? 7. Kwa hiyo kumbe nikihesabu namba za Mungu 1 mpaka 7, ile 8 inakuwa 1, 9 inakuwa 2, ikifika 14 7, si ndio? 15 moja nyingine. Naelewa eh? Hapo ndio hesabu ya nini? Ya namba. Sasa hizi namba zina nini? Hizi namba, namba ya kwanza ina mambo yake. Sawa sawa eh? Namba ya pili ina mambo yake. Yako wapi? Kwenye Mwanzo. Na haya mambo pia yapo duniani unayaona. Haleluya. Nataka nijue mwaka 2024 nini kipo, na zihesabu namba nitajua. Nataka nijue mwaka 2025 nini ambacho kinatokea, na ihesabu namba ngapi ya 20 ngapi na 25. Nisikilize. Kwenye Ufunuo wa Yohana anasema hivi, ile namba ni 6 ni 6 6 6 6. Ni namba ya mnyama, ni hesabu ya kibinadamu. Ihesabu ile namba. Kwa na wewe unaweza ukahesabu mwaka unaokuja ukajua nini kinatokea. Unahesabuje? Ndio hivi sasa. Nini ambacho kinatokea? Imeeleza pale mwanzo kuna nuru. Yaani okay, namba 1 na nini? Ina nuru, si ndio? Ina giza. Hebu soma. Soma tusikie vizuri. Tukaje, msoma. Yaani ukiyajua haya uteseki. Soma.
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi,
Ngoja kwanza. Kwa hiyo kuna uumbaji. Baada ya hapo tunaingia matengenezo. Soma.
nayo nchi ilikuwa ukiwa
Hiyo nchi ilikuwa ukiwa yenyewe, ilikuwa pia tupu.
tena utupu,
Namba 1 hiyo ina ukiwa, ina utupu. Endelea.
na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi,
Namba 1 hiyo, moja hiyo ina nini? Ina giza. Endelea.
na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
Umeona eh? Kuna maji pia. Moja hiyo, endelea.
Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji.
Namba 1 pia ina roho. Sawa sawa eh? Endelea.
Mungu akasema, iwe nuru, ikawa nuru.
Namba 1 hiyo na nini? Na nuru. Nakwambia hapo utaelewa. Endelea.
Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema.
Ndio.
Mungu akatenga nuru na giza.
Utengenezaji unaanza hapo. Anaanza kutenganisha,
Mungu akaita nuru mchana, Na giza akaliita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja.
Siku moja. Kwa hiyo siku ya kwanza ya Mungu ina mambo hayo uliyoyasikia hapo sasa. Naelewa vizuri eh? Naelewa vizuri eh? Naomba niongee lugha rahisi sana alafu usinielewe. Lugha rahisi sana alafu usinielewe. Siku yangu ya kwanza kuzaliwa, aidha naweza nikaanza maisha kwa giza au kwa nuru. Sawa sawa eh? Mwaka wa kwanza kuhesabu. Mwaka wa kwanza kuhesabu. Ule mwaka tu mawili, aidha kuwe na giza au nini. Lakini kwa mtu ambaye ni muombaji, mtu ambaye ni mtu wa Mungu, Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo pale ambako jambo linaanza au siku ya kwanza unaweza ukaanza kwa lolote. Sasa ukiwa muombaji, ukiwa mtu wa Mungu, unaweza ukaanzisha nini? Nuru. Na kabisa ulimwengu unapokea. Sawa sawa eh? Sawa sawa eh? Lakini huyu mtu ambaye si muombaji au si mtu wa Mungu, Ibilisi pia anaweza akamwanzishia kitu. Majira ya kwanza, nisikilize, majira ya kwanza huwa lazima pataingia viwili, aidha iingie nuru au ingie giza. Ni majira ambayo yana roho, aidha roho wa Mungu au wa shetani. Lazima mmoja aanzishe mambo yake. Kwa mfano, mtoto anaweza akazaliwa vizuri, kama wazazi wake hawako makini, mtoto anaweza akapata kilema cha maisha yake yote. Nani ameleta? Roho wa giza ameleta. Kwa hiyo mzazi katika majira ya kwanza ya mtoto pale watakiwa utunze kwa hali ya juu sana. Kwa nini? Ni majira ya nuru na giza. Unaelewa eh? Nimeajiriwa leo hii, nimeomba kazi mahali, sasa ndio nimepata kazi, nimeingia leo. Hiyo kazi ipo kwenye majira ya ngapi? Ya kwanza. Naweza hiyo kazi nikaingia na laana, nikachukiwa kuanzia siku ya kwanza mpaka ya mwisho. Kwa nini? Nimeingia vibaya. Sawa? Lakini kama wewe ni mtu wa Mungu, hiyo kazi unaweza ukaianza kwa nuru. Haleluya. Ndio maana Mungu akachukua nuru akaitenga. Sawa eh? Narudia tena mfano mwingine. Pale tu ambako Mungu sasa ananiinua, nimekuwa mtu wa mtaani, mfano huo. Nimekuwa mtu wa kujichanganya, disco nipo, kwenye vilabu vya pombe nipo, sijui kwenye washerati nipo, kwenye masigara nipo, yaani ni mtu wa kujimiksi. Alafu nikamfuata mtumishi wa Mungu akaniombea, Mama Sesi, naomba uniombee, maisha yangu ni magumu. Mama akaniombea, alafu Bwana akaanza kunitembea. Ile tu Bwana amenitembea kwenye matengenezo, natakiwa nianze kujitenga ili nisije nikarudi nyuma. Nanielewa vizuri? Yaani Bwana huminua mnyonge kutoka wapi? Mavumbini. Ukikaa vibaya utaendelea kudungwa wapi? Kwenye mavumbi. Tafsiri ya vumbi ni mateso. Umavumbi wewe. Malizia. Maanake tafsiri ya mavumbi ni vifo, mauti, magonjwa, mateso, ni shida. Kwa hiyo Bwana anakuondoa pale. Sasa kama hautajitenga, ukafikiria mwenyewe mimi ni mtu wa watu, watu hawa siwatengi, utarudi pale pale. Ndio maana pia hauna hela, saa tu umeanza kushika hela, anza kujitenga na watu ambao watafanya urudi nyuma, otherwise utakaa pale pale kwenye maskini. Naelewa? Naelewa vizuri? Yaani mimi leo hii sina hela, sawa sawa eh? Nikaombewa, nikaanza kushika hela. Cha kwanza naangalia mambo gani ambayo yanaweza kusababisha hizi hela zangu zikapotea. Naelewa vizuri eh? Kwa hiyo nikiona kuna hili hapa, najitenga hapo hapo, maana nuru na giza havikai pamoja. Naangalia kuna watu wao ukiwa nao hakushawishi mkafanya mema, ni mabaya tu, na muacha hapo hapo. Hapo hapo. Bana, mama Sesi, twende bana pale, tukale bia mbili, si ndio? Na muacha tu hapo hapo. Naelewa eh?
Au Mwasese anatakiwa aniache. Wengi hamjui kujitenga, mnaogopa, unajitenga kwa nguvu kabisa. Kuna wakati hata ni makanisa haya, umekaa kwenye kanisa hilo miaka 8, maisha haiendi. Siku tu umekutana na mtumishi wa Mungu Stephen Jacobo, maisha yakaanza kwenda. Achana na hayo madhabahu tena, yaache kabisa, maana umekaa nayo miaka 8 hayakusaidii, si ndio? Umekuja kwangu, mwanga umeona, nuru umeona, ambatana na nuru. Maana pia baada ya Mungu kutenga nuru na giza, Mungu hakurudi tena kwenye giza, hakurudi tena huko. Haleluya. Watanzania mnanielewa? Mnaelewa vizuri? Mungu kaumba nuru na giza, akatenga nuru kivyake, ili giza hakurudi tena huko. Yaani unasikia, ukitoboa tu usirudi nyuma. Kuna watu usiku mnalala, mnaota mtu kule wapi? Kule kwenu kule, kijijini kwenu kule, huko huko tena ambako mlihamaga, mko huko. Maana nini? Una watu ambao ni wa zamani walikuwa wanakufanya usipige hatua. Bwana anakuambia acha hao watu wa kijijini wa zamani, waache kabisa. Mwingine labda amesoma shule primary, lakini hata na eti anaota eti yuko kule kule shule ile ile ya zamani. Ni Mungu anamwambia hivi, wewe unarudi nyuma, uko na watu ambao hawakupi hatua za kwenda mbele, acha hao watu. Haleluya. Mwache huyo, ameshapona kwa damu ya Yesu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwenye ndoto Mungu anakusemesha. Mwingine labda alikuwa ameajiriwa kwenye kampuni moja huko, akaacha miaka ya nyuma, anaota yuko kule, anaambiwa hivi, wewe unaingia wapi? Gizani, toka huko, acha hao watu uliokuwa nao. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ukiinuka tu, jitenge, jitenge. Mambo yote ambayo ni ya giza yaache. Haleluya. Kwa hiyo siku ya kwanza ni nini? Matengenezo ya kwenda kwenye nuru. Twende tuangalie siku ya pili. Alafu niongee jambo. Nafikiri wiki nitafundisha ya mambo. Hebu soma. Soma kwenye anzia mstari wa 6 wale.
Mungu akasema,
Sikiliza hapo.
na liwe anga katikati ya maji,
Ndio. Na liwe anga katikati ya maji. Subiri kwanza. Na pia usisahau, na roho ya Bwana ikatulia juu ya nini? Ya uso wa maji. Mambo ya rohoni. Soma.
likayatenga maji na maji.
Likayatenga maji na maji, alafu maliza.
Mungu akalifanya anga, akayatenga yale maji yaliyo juu ya anga na yale maji yaliyo chini ya anga, ikawa hivyo.
Maliza.
Mungu akaliita lile anga mbingu. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya pili.
Siku ya pili, sawa sawa eh? Kwa hiyo siku ya pili ni siku ya kuunda nafasi ya kiroho, kuleta mafanikio, si anga. Okay. Bahati nzuri mambo ya mbinguni. Okay, Mungu aliumba mbingu na nchi. Hapo anaelezea nchi ya mbinguni hapo kwenye Ufunuo sura ya 4 mstari wa kwanza hadi 11, anaelezea kule mbinguni kuna nini. Sasa ona hapa nafasi ya uumbaji katika ulimwengu wa roho sasa. Hebu malizia ile nenda mstari wa 7. Tuangalie na siku tatu. Shuka chini. Mstari wa 7.
Mungu akalifanya anga,
Nenda mstari wa 8.
Mungu akaliita lile anga mbingu, ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya pili.
Endelea.
Mungu akasema, maji yaliyo chini ya mbingu na yakusanyike mahali pamoja,
Ndio. Sasa anakusanya. Endelea.
ili pakavu paonekane.
Pakavu, mambo ya mwilini hayo sasa. Kuleta vitu vya mwilini, kushika hela mwilini, kushika afya mwilini, hizo. Soma.
Ikawa hivyo.
Ndio.
Mungu akapaita pale pakavu nchi,
Pale pakavu nchi, endelea.
na makusanyiko ya maji akayaita bahari.
Ndio.
Mungu akaona ya kuwa ni vyema.
Ndio.
Na moja, Mungu akasema, nchi na itoe majani,
Umeona nchi inafanyaje? Inatoa sasa, inatoa. Mambo ya mwilini ni kuzaa mafanikio hayo. Endelea.
nchi na itoe majani, Mche utoao mbegu.
Ishia basi hapo hapo. Nafikiri mwenyewe utasoma, sawa eh? Ulimwengu wa roho, Bwana anatenga maji na maji, panakuwa na anga. Maji na maji panakuwa nchi kavu, alafu inakuja. Umeelewa vizuri hapo eh? Sasa njoo tutafute mwezi wa 9. Sawa sawa eh? Mwezi wa 9 namba ngapi? Haleluya. Namba 2, safi sana. Kwa hiyo namba 9 namba ngapi? Namba 2. Namba 2 ina nini? Namba ya roho. Sawa eh? Narudia tena. Mwezi wa 9 ni mwezi wa kutengeneza mafanikio ya roho. Wa 10 namba ngapi? 3. Maana yake mafanikio yako wewe unayoyataka hutayapata mwezi wa 9. Ni wangapi? Wa 10. Kwa mwezi wa 9 ni ufanyaje? Maombi. Wa kushughulika. Naelewa vizuri? Jamani? Haya, hebu mfano. Labda mtu mwenye miaka mingapi labda? Labda mtu mwenye miaka, hebu nipe nani? Nipe simu, calculator. Leta mara moja, kimbiza mara moja simu. Wewe baki nayo. Leta mmoja simu yake, calculator. Haleluya. Fungua kabisa. Ina changamoto. Rudia kama changamoto. Haya. Ah, simu ndogo, okay. Haya. Sasa tuangalie namba ya mtu, sawa eh? Tuangalie huyu mtu yupo kwenye majira gani. Alafu mtaona ndio iko hivyo hivyo. Sawa sawa eh? Hebu tuanze na mtu labda mwenye miaka mingapi? 61 eh? Haya. 61 pale si haipo eh? Haipo. 61 ile tunaigawanya mara 7. Sawa eh? Nachukua 61 naigawanya mara 7. Inakuwa ngapi? Mchungaji soma. Ngapi inakuwa? 61 gawanya kwa 7. Ngapi? Naomba ugawanye kwenye calculator hapo. 61 gawanya kwa 7.
6 1
Ngapi?
kwa 7 napata 9.7.
Ngapi? 8 point 8 point ngapi? Je, 8 ni ngapi?
Moja. Moja.
8 ngapi? Maana yake huyo mtu kama ana miaka 61 mwaka huu, si ndio eh? Mwaka huu. Maana yake mambo yale anapitia. Aidha atakuwa na maisha ya giza ya sintofahamu, hajui afanye nini. Sawa sawa eh? Au tena kuna vitu anajua afanye nini. Unaona vizuri eh? Lakini kwa mtu huyu huyu mwaka huo huo tena anatengwa na watu. Unaona eh? Yaani huyu mtu mwenye umri wa miaka 61 mwaka huu yupo kwenye majira ngapi? Ya kwanza. Huyu mtu atapitia kutengwa, aidha ajitenge mwenyewe au atengwe. Yaani mawili, atengwe au ajitenge. Lakini pia ana uwezo kupitia giza, magonjwa yakampiga, shida ikampiga, umaskini ukampiga, lakini akikaa vizuri nuru itafanyaje? Itakuja. Yaani huyu mtu ana mashambulio ya kiroho. Unaelewa haya? Haleluya. Hebu mwingine, labda tuchukue umri wa mtu mwingine. 30, okay. 30 iko pale kwenye si hamna eh? 30 igawanywe kwa 7. Mungu sana mpaka 7. 30 igawanywe kwa 7.
Pata 4.2.
4.2. Mambo yale ya siku ya 4 anayo. Mambo ya siku ya 4 anayo. Nafikiri imesha 3 eh? Sasa hiyo nafikiri leo nisifundishe hiyo ya 4, nafikiri wiki ijayo nitafundisha au Jumamosi. Nataka wale ambao tunaona 1 2 3. Anyway, sawa. Tuangalie huu ni mwaka ngapi? 2000 ngapi? 24. Haya, chukua andika hapo. 2024 ugawanye kwa 7 mpaka ije digiti moja. Yaani 2024 igawanye kwa 7 mpaka ije namba 1. Na kufundisha hapa kutabiri. Soma. Hey, haya, nani mwenyewe hapo.
Igawanya napata 289.
Gawanya, endelea tena kwa saba tena gawanya.
289.
Okay, 2024 gawanya
Unapata tena 41.
tena kwa saba tena gawanya kwa saba tena. Endelea.
Unapata 5.
5.
Point 8.
5 sijafundisha bado hiyo. Tayari hapo tayari. Maanake mwaka huu ni majira ya ngapi? Ya 5. Mambo ya 5 utayaona. Mojawapo ni uhai. Kuna vitu vinapata uhai mwaka huu. Anyway, Bwana asifiwe sana. Nafikiri hayo nitaendelea vizuri kufundisha huko mbeleni. Kwa hiyo ukitaka kujua majira yako ya kipindi hicho unafanya hivyo. Na kabisa majira hayo yule roho yuko hapo. Yuko hapo. Bwana asifiwe sana. Sasa mwezi wa 9 tunaokwenda kuombea ni mwezi ambao kila mmoja unatakiwa uingie katika ukombozi. Sasa unayakomboa maisha yako. Ni mwezi wa ibada. Ni mwezi wa kuomba sana. Ni mwezi wa kutengenezea nafasi mambo yako. Wa 9 sio mwezi wa kupokea, ila mwenye juhudi kuanzia nafikiri tarehe za 20, 17, 21 ataanza kuona vitu vikiwa. Mwezi wa 10 ndo kabisa kupokea. Sasa inategemea mwezi wa 9 nini umepanda. Naelewa vizuri eh? Bana, nisikie vizuri. Mungu sio mjinga kuweka yale mambo kwenye zile namba. Sawa eh? Ndio maana kalenda ya Mungu ina siku 203. Kalenda hii ya hao wenzetu ina siku ngapi? 365 na robo au 66. Kwa hiyo kalenda ya Mungu ina siku 200. Kwa hapo unahesabu siku 7, mwezi mmoja una siku 28 mpaka 29 ya Mungu hiyo. Naelewa vizuri eh? Sasa Mungu aliweka huo mpango, anajua huyu mtu akifikisha miaka 5 atakuwa hapa, 20 atakuwa hapa, akianza kazi ikiwa na miaka 2 inakuwa hapa. Naelewa vizuri eh? Haleluya. Bwana asifiwe sana. Yaani maisha ni marahisi ukiyajua. Wale ambao tulikuwa mwaka 2022 niliongea kuhusu habari ya mwaka uliopita. Mwaka wa nini? Wa vifo. Nakumbuka eh? Watu walikufa kweli haswa. Walikufa mwaka haswa, maajali, ndege, sijui nini haswa. Nilijuaje? Sikuota ndoto. Namba tu hizi, namba tu hizi. Unajua huu mwaka unaokuja utakuwa hivi. Hata mwaka unaokuja huu wa 2000 na ngapi na wenyewe ukutafuta pale unahamia kwenye ngapi? Okay, nitagawanya. Shika, asante. Na kuna mtu anapiga kabisa hapa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nataka tutaanza maombi ya kukomboa kwa sababu tunaingia kwenye majira ya ngapi? Majira ya pili. Majira ya rohoni. Huu mwezi huu unaokuja wa 9 huu, kuna watu mtapata magonjwa ya ajabu kama mtaka sawa sawa. Kuna watu mtapata mateso ya ajabu kama mtaka sawa sawa. Maana ni mwezi ambao Ibilisi naye pia anaumba ya kwake. Anakuumbia wewe. Mungu naye pia anaumba wewe. Kwa hiyo inategemea umekaaje. Mtaona tu huu mwezi wa 9 huu, huu wa 9 huu. Huu wa 9 huu. Tukiingia mwezi wa 10 utasikia vifo vitaongezeka zaidi. Kwa wale ambao hawajakaa sawa sawa, vitaongezeka, vitakuwa vingi. Maana ni mwezi wa matokeo. Mwezi wa 10, 10, 11, nafikiri mpaka 12. Ni miezi ya nini? Ya matokeo. Mwezi huu umekaaje hapo sasa? Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaomba leo nisiongee sana. Hata niishie hapa, nafikiri Jumamosi nitaendelea hapa. Wangapi mmenielewa? Wangapi mmenielewa? Haleluya. Wangapi mmenielewa vizuri? Haleluya. Kwa hiyo tunakwenda kufanya maombi ya ukombozi. Tunakomboa mambo yako yote katika ulimwengu wa roho, alafu tunayajenga. Na nitaomba mwezi wa 9, Jumatano na Jumamosi tutakuwa tunafunga. Sawa eh? Kwa sababu sio mwezi wa mchezo. Sawa sawa eh? Jumatano na Jumamosi. Na hata pia katika utoaji wako pia ubadilike. Uende kwenye sadaka ya ukombozi mwezi wa 9 huu. Utoe sadaka za ukombozi wa 9 huu ili uyakomboe maisha yako mwenyewe. Ukifanya mzaa, shauri yako. Haleluya. Naomba usimame sasa.
Kila mmoja sasa ingia mbele za Mungu, omba nguvu za Mungu, omba nguvu za Mungu, omba nguvu za Mungu, omba nguvu za Mungu. Kila mmoja omba kabisa, Bwana akupe nguvu zake, omba nguvu za Mungu. Baba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai, Baba, naomba nguvu zako, naomba nguvu, naomba nguvu, naomba nguvu, nguvu ya Roho Mtakatifu, nguvu ya Roho Mtakatifu. Baba, achilia nguvu zako, naomba nguvu, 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 nguvu zako. Rapa pasika ya mando yanda rabasika. Baba, achilia nguvu, achilia nguvu, achilia nguvu, achilia nguvu, nguvu ya uumbaji, nguvu ya uumbaji, nguvu ya uumbaji. Ambia Bwana akupe nguvu ya uumbaji, akupe nguvu ya uumbaji. Bwana, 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 Yesu, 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 Emmanuel, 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 Yeshua, Yeshua, Yeshua. Baba, naomba nguvu, nguvu, nguvu. Baba, achilia nguvu, achilia nguvu ya Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo. Sema asante Yesu kwa mwezi wa 8. Asante Yesu kwa majira ya kwanza. Baba, asante kwa yote ya mwezi wa 8, ya mwezi wa 8. Hebu mshukuru Mungu, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu, shukuru, shukuru, shukuru. Shukuru kwa ajili ya mwezi wa 8. Shukuru, shukuru, shukuru. Shukuru kwa yote ambayo Bwana ameyatenda. Shukuru bila kujali ni mazuri au mabaya. Shukuru, shukuru. Ambia Bwana asante. Asante Yesu kwa mwezi wa 8. Baba, asante kwa ajili ya mwezi huu wa 8. Maana umetenda, Bwana, umenifundisha, umenijulisha, umenionyesha. Baba, asante kwa ajili ya kanisa hili. Bwana, asante kwa watu wote wa Huduma ya Kristo walioko mikoani, walioko hapa Arusha na mikoa mingine. Baba, asante. Yesu, asante. Hebu shukuru kila mmoja, shukuru kwa moyo wako wote. Achilia moyo wako wa shukurani katika damu ya Yesu. Bwana, asante. Asante Yesu hata pia kwa changamoto ambazo nimezipitia mwezi wa 8, maana zimenifunza, zimenionyesha njia nitakayoendea. Baba, asante pia kwa baraka zako za mwezi wa 8. Yesu, asante kwa uchumi ambao umenijalia mwezi wa 8. Baba, asante kwa ajili ya afya ya mwezi wa 8. Hebu omba, omba, shukuru, shukuru, omba. Shukuru Mungu kwa ajili ya afya uliyokuwa nayo. Shukuru Bwana kwa ajili ya familia uliyokuwa nayo, kwa ajili ya ndoa yako, kwa ajili pia ya uchumi. Maana kuna wengine leo hii hapa wako sehemu mbaya, lakini wewe Bwana amekujalia kuwa mzima. Shukuru pia kwa uhai katika jina la Yesu Kristo. Karabasika, sema ee Yesu, ninaomba nguvu ya Roho Mtakatifu ikashuke sasa katika majira ya mwezi wa 9. Sema mwezi wa 9, mwezi wa 9 naipanda mbegu ya kufanikiwa. Sema mwezi wa 9 ninakomboa hatima yangu ya mwezi wa 9, nakomboa hatima ya uchumi wangu mwezi wa 9. Sema majira ya pili ya ulimwengu wa roho kuanzia sasa najiambatanisha na ile nuru ya Kristo ya mwezi wa 9 kwa jina la Yesu. Wewe shetani unayeumba giza majira ya pili, ninakuondoa katika mtaa wangu, nakuondoa katika nchi yangu, ninakuondoa katika kazi yangu, katika uchumi wangu, katika afya yangu. Shetani, ninakuondoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hebu omba, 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 omba kwa ajili ya mwezi wa 9. Omba, omba, omba. Komboa huo mwezi wa 9 sasa. Shetani asiwe na nafasi ya mwezi wa 9. Karabasika ya mantorianta rabasika mandori ya maka santo ya rabasika, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Majira ya pili nayakomboa kwa damu ya Yesu Kristo, nayakomboa kwa damu ya Yesu Kristo. Nakomboa mwezi wa 9, na ukomboa na mkono wa shetani. Ndio natenganisha, natenganisha kuzimu, natenganisha laana. Omba kila mmoja, omba, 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 usikae kimya. Omba kwa ajili ya mwezi wa 9, ukawa ni mwezi wako wa kupanda mbegu, ukawa ni mwezi wako wa ibada, ukawa ni mwezi wako wa kupiga hatua. Uombe kila mmoja, usikae kimya. Omba, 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 omba. Shetani asiwe na nafasi mwezi wa 9. Wewe shetani, ninakuamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, achia, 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 achia. Sema, ee Yesu, nipe moyo wa ibada mwezi wa 9. Ee Yesu, nipe moyo wa mamlaka. Ee Yesu, nipe matamko ya mwezi wa 9, nikatamke yaliyo mema ya kufanikiwa.
Mwezi wa 9. Roho aumbaye ninamwita leo, namwita sasa katika mwezi wa 9, katika mwezi wa 9. Kila mmoja sasa uombe kile ambacho unahitaji Bwana akifanye, Bwana akakiumbe mwezi wa 9. Kila mmoja ndani yako unajua kabisa mahitaji yako. Nataka uombe tu ndani ya moyo wako, uombe ndani ya moyo wako, uombe tu mwenyewe. Kama unaweza kusema kwa lugha mpya, kunena kwa lugha, unaweza kufanya hivyo. Kile ambacho unahitaji kuona Bwana akikitenda mwezi wa 10, nguvu yako iko mwezi wa 9. Bwana akupe nguvu ya kufunga, Bwana akupe nguvu ya maombi, nguvu ya sala, akupe nguvu ya neno mwezi wa 9. Hebu kila mmoja omba, omba tu ndani yako mwenyewe. Baba, katika jina la Yesu, rapa kasanto rianda rabasika mandori ya maka santo ya pasika ya mandori ya maka santo ya pasika rapa papa papa ya manda rabasika maka santo rianda rabasika ya manto rianda rabasika. Baba, naomba kwa ajili ya watu hawa. Yesu, naomba sasa kwa ajili ya mwezi wa 9, ukampe moyo wa vita, ukampe moyo wa vita huyu mama, ukampe moyo wa kupigana, ukampe moyo wa kupangua ule ulimwengu wa roho, ukampe nguvu ya kumpiga shetani mwezi wa 9, ukampe nguvu ya kumdhibiti ibilisi mwezi wa 9 katika mtaa wake, katika nchi yake, katika familia yake. Bwana, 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 Bwana Yesu, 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 mwana wa Mungu uliye hai, sema natengeneza maisha yangu, natengeneza afya yangu, natengeneza uchumi wangu. Sema najitenganisha, najitenganisha na laana zote za ibada mwezi wa 9. Najitenganisha na kila laana za uchumi majira ya pili kwa jina la Yesu. Kaa kimya. Katika jina la Yesu Kristo, na kutenganisha na laana zote za mwezi wa 9, na kutenganisha na kila aina ya ibada ya kuzimu wanaofanya kwa ajili yako ili usipige hatua, kila laana inayotengenezwa kwa njia ya uchawi juu yako ili uanguke, nasema hutaanguka kwa damu ya Yesu, hutaanguka kwa damu ya Yesu, wala hutajikwaa katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai. Yanta rabasika mantorianda rabasika. Yeshua, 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 Imanueli, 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 Eligibo, Eligibo, Mungu mwenye nguvu, Elohimu, Mungu muumbaji, Mungu muumbaji, Mungu muumbaji, Mungu muumbaji, shuka ukaumbe, shuka ukaumbe, ukaumbe iliyo njema, ukaumbe yaliyo mema katika jina la Yesu. Shetani na kuamuru kwa mamlaka ya damu ya Yesu, ukamwachie, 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 ukamwachie katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai. Haleluya, amen. Yanda rabasika. Kuna mtu kwenye mtandao unaitwa Tabasamu, Tabasamu. Hapo ulipo nataka na wewe hapo ulipo ufunge macho yako vizuri, unaitwa Tabasamu, na kuna mwingine anaitwa Kwayu, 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 Kwayu. Naomba hapo ulipo na wewe ufunge macho, unaitwa Kwayu. Na kuna mwingine unaitwa Frenki, Frenki, Frenki. Funga macho hapo ulipo, niombe kwa ajili yako. Yakapasanto rianda rabasika. Yanda rabasika. Naomba kwa ajili ya Kwayu. Naomba kwa ajili ya Tabasamu. Naomba kwa ajili ya Frenki rapakasanto rianda rabasika. Katika jina la Yesu Kristo, maisha yako nayafungua kwa damu ya Yesu. Nayafungua katika jina la Yesu Kristo. Ndio, huo utumishi ulioko ndani yako wa Mungu na ufungua, ufunguke. Funguka kwa damu ya Yesu. Kuanzia sasa ufunguke. Funguka kwa damu ya Yesu. Familia yako ifunguke katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu uliye hai. Haleluya. Amen. Hapo ulipo simama. Kama ni ya kawaida, shika na mkono wako wa kushoto. Kama pia leo Bwana hajakujalia kuwa na sadaka yoyote, mkono wako mmoja weka moyoni, maana Mungu anaangalia moyo wa ibada tu. Haleluya. Funga macho yako niombe. Yanda rabasika mantariando rianta rabasika mandori yakasa ntori yanda rabasika. Kwa jina la Yesu. Baba, ninaomba kwa ajili ya hii zaka aliyoshika huyu mama. Ninaomba kwa ajili ya hii zaka aliyoshika huyu kijana. Bwana, naomba kwa ajili ya dhabihu aliyokamata huyu mama na huyu kijana, kila mmoja mahali hapa hapa Arusha na mikoani kote.
Yantarabasika. Baba, ukawafungue watu hawa. Yesu ukawafungue wale wanaochimba madini, Bwana ukawafungue. Wanaolima, Bwana ukawafungue. Wafanyakazi, Bwana ukawafungue katika jina la Yesu Kristo. Fungua familia zao, watoto wao ukawafungue, afya zao ukazifungue katika jina la Yesu Kristo. Nakutamkia uzima, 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 uzima karabasika katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya, amen. Naomba ukae. Kuna wale ambao huwa nimewapa maagizo ya kutoa sadaka ya ukombozi kwa maana ya 15% ya pato lako, sawasawa na kitabu kile cha Mambo ya Walawi 27 mstari 29, ukombozi wa uchumi, na aongeze sehemu yake. Alitaka ukombozi wa zaka na aongeze sehemu ya 5. Kwa hiyo naomba tu utakuja hapa mbele, wale ambao mna sadaka ya ukombozi, kama uko hapo ulipo utashika sadaka hiyo ya ukombozi kwenye mtandao. Lakini kuna wale ambao pia mna sadaka zile za nadhiri ya shukurani,